Nani na tunamaliza na nani?
Kama ningekuwa na wachezaji wote wako fiti, kikosi changu kingekuwa hivi. Nitataja vikosi viwili ambacho kitakuwa kama nitakuwa na kikosi kimekamilika, yani wachezaji wote watakuwa wako fiti. Alafu nitataja kikosi ambacho kuna wachezaji nitakuwa nimewakosa, kwa maana Pacome na Yao Kouassi. Nikiwa kikosi changu kipo kamili, kimekamilika. Ya golini Diarra, namba 2 Yao Kouassi, namba 3 nitaanza na Joyce Lomalisa, hapa kati Dickson Job na Baka. Hapa chini double pivot atacheza Mudathiri Yahya pamoja na Aucho. Pembeni huku Max Nzengeli, Pacome Zouzoua, katikati Stephane Aziz Ki, juu nitaanza na Musonda Kennedy. Nikiwa nimewakosa watu, baadhi ya watu nitakuwa nimewakosa, manake Pacome na Yao Kouassi. Nitaanza na Diarra golini, pembeni Dickson Job, katikati Mwamnyeto na Baka, pembeni Joyce Lomalisa. Hapa double pivot nitaanza na Mudathiri Yahya kwenye kiungo namba 8, namba 6 Khalid Aucho, namba 7 Max Nzengeli, 8 na 6 ni Max, ni Mudathiri Yahya pamoja na Aucho. Pembeni huku Max Nzengeli, upande wa kushoto nitaanza na Musonda. Hapa juu Stephane Aziz Ki, striker nitaanza na Clement Mzize.
Kikosi ambalo linaenda kutafuta alama tatu na magoli ya kutosha
Yaani katika hivyo vikosi viwili hakuna ambacho kikosi hapo Simba atapata goli. Hakuna kabisa.
kabisa. Neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Yanga, lakini pia neno lako la mwisho kwa mashabiki hawa wekundu wa Msimbazi ya Simba ambao inaonekana hali yao sio shwari, wana mchecheto, wanahamasisha kuweza kutoenda uwanjani, lakini pia wengine wanasema kama tutafungwa basi viongozi hawatoki uwanjani.
Kwanza kwa mashabiki wa Yanga, hii mechi ni ya kwetu, tupo nyumbani. Safari hii tunatakiwa tuje tuujaze uwanja. Kwa kuwa wenzetu wamegoma kuja uwanjani, baadhi ya mashabiki wamegoma, tujae iwe kama Yanga Day, kwa sababu tuna kila sababu ya kufanya hivyo. Tunatakiwa tujae uwanjani lakini kwa upande wa mashabiki wa Simba, wao wawe na roho ngumu waje kuisupport timu yao, kama alivyosema msemaji wao, wawe na roho ngumu waje kuisupport timu yao, wabebe matokeo ambayo yatatokea. Hiyo habari sijui viongozi watakuwa watoki, tayari washachelewa. Hata wakishinda mechi ya kesho, ya kesho kutwa, hawezi kuwa mabingwa. Hata wakishinda hawezi kuwa mabingwa. Kwa hiyo waje tu wasapoti timu yao, wamalizie msimu, wajipange kwa msimu ujao. Lakini kwa sisi, si tuna furaha, tuna uhakika, tuna kila kitu. Hatuna shaka tutajaa uwanjani, mechi itakuwa safi.
Shukrani sana.